You know what I'm talking about? Habari ya tatu, habari ya ngapi?
Yeah! Habari ya tatu.
Habari ya tatu. Lakini kabla ya yote, mwana wane, unavukua kizibo, unakiweka mezani, alafu unatikisa kidogo kuonyesha mchanganyiko wenyewe, halafu unamimina kitu gani?
Mapauda.
Mapodo. Namna hii sura ikae kidogo.
Ya, unauza nyago.
Nyago ionekane.
Na mie basi.
We nani atakupenda wewe? Sura lenyewe uone pua lako lilivyosogea mbele hivi, unafikiri wewe mtu ana haja hivyo?
Masanja hizo dharau.
Sasa je, ukipata lift kwenye pikipiki wewe utavalishwaje element? Ili pua liko hivi.
Masanja dharau, Masanja hizo dharau.
Basi nakupiga poda mwanangu.
Sawa sawa.
Basi acha.
We sawa.
Usijali. Mimi na wewe tena. Ila dogo hii pua mwanangu mashine hii. Hii pua mashine. Unajua humu ndani wewe unamaliza hewa sana wewe. Mimi nishaona dalili. Kweli. Hewa humu ndani inapungua kadiri. Basi na nini ni wewe?
Yeah.
Furu.
Yeah.
Furu.
Furu.
Habari ya tatu, ladies and gentlemen, mwana wane. Wakati jamii ya Watanzania mwana wane ikiwa imeconfuse, yani imechanganyika na mchanganyiko ambao unashindwa kujitofautisha, ambapo tunashindwa kujua nani mwanamume na nani wa kiume, hali kadhalika tunashindwa kujua yupi ni mwanamke na yupi ni wa kike. Hali imeendelea kuwa tafalani, na hadi hapa tulipo hatujui nyinyi mnaoangalia kama hapo kweli wangapi ni wanamume na wangapi wa kiume na wangapi ni wanawake na wangapi ni...
Wa kike.
Najua hujanielewa. Nachosema hapa ni kwamba jamii iko tafarani, kuna watu wa kiume, yani kuna mwanamume na watu wa kiume, halafu kuna mwanamke na watu wa kike.
Eh. Ehe.
Unajua tofauti yake?
Eh.
Ungependa nikwambie kidogo? Sasa kwanza twende ukaone hii picha ya tukio lilivyoonyeshwa, halafu nikwambie watu wa kiume ni wa namna gani na wanamume ni watu wa namna gani na watu wa kike ni wa namna gani na wanamke ni mtu wa namna gani. You know what I'm talking about?
Yeah.
Wera wera, aibu yetu aibu yao, mupo fur.
Sitawibira aibu ya wenyewe. Tupo furu.
Ukishawishiwa kufanya jambo baya sema baba hapendi.
Apendi.
Ayayayayayayayaya, kulia geuka.
Ki.
Si nisema kulia, kulia.
Wapi? Huku, huku, huku. Kama huku. Ah, huku.
Ndio sasa unanyoa nywele kwa baba wenu, si ndio?
Alexi!
Baba, mbona baba umetuta afu una hasira sasa vipi?
Alexi!
Na hasira ndio, mimi nimechoka. Kwa kweli nimechoka. Mimi kweli nimechoka.
Sasa mimi nimekuja, wewe umeniita mimi nimekuja.
Alex nakuita mbele yangu unaniangalia, nakuita unaniangalia usoni. Mimi kinyago.
Watu wanene wanachelewa kusikia baba.
Mimi kinyago. Haya, tunaenda moja kwa moja tusianze kuzunguka na nini. Kiukweli nimechoka mpaka sina ninavyozungumza nimechoka. Haya, umefikia wapi wewe?
Mimi baba bado kuna vitu fulani vinanichanganya changanya, unajua madeni nini, yaani bado vitu mambo siyajakaa.
Wewe mtu aina gani wewe unakaa kama mbuzi?
Sasa baba unafikiri nitafanyaje kama kiasi kuna
Utafanyaje wapi? Mipango unaifanyia hapa, mipango ukafanyia kwa huko kwako.
Sasa mzee mimi natembea kila siku na window, kila siku na window, maana nimekamata San Siro, maana nimekamata yaani kila siku na window.
Na utakuwa safari hii. Hizo pombe zako unakunywa kaa paka barabarani unaona kuwa.
Mimi nitafanyaje?
Wewe umefikia wapi?
Naona bora nilale tu mzee.
Unanenepa hapa kwa raha tu unazotaka wewe, si ndio?
Sawa, lakini
Unalala tu umekuwa hapa kwa hoteli, si ndio?
sio hivyo baba.
Umefikia wapi?
Mimi kuna mtu mmoja anasema ananiajiri kila siku ananizungusha,
Mpaka leo mwaka wa tatu uko hapa hapa.
anataka application.
Maisha magumu mzee.
Yaani ndevu unanyoa hapa hapa, kidevu kinasagika hiko kwa sababu hapa hapa ni kidevu kimekomaa hapa hapa. Mimi naangalia hapa. Mimi mbona nimeanza maisha miaka 13 mdogo tu na sijategemea na mzazi wangu.
Baba zamani ndio maana kwamba wenyewe maisha mwendo mdundo sio sasa hivi.
Kanyinyi umefikia wapi?
Mimi ile langu linatoka na usauzi unakumbuka? Nimempa mama Tindo akanunua alie. Sasa mimi
Wewe unakuwa mzembe na sura hiyo unazulumia zulumia ovyo ovyo wewe. Jamani nimechoka jamani, subirini, subirini.
wewe unashindwa kuelewa kitu kimoja.
Umesikia hivyo?
Hakuna kikomo cha mwisho kukaa nyumbani. Mandela mwenyewe unamwona yule katoka juzi tu kwa mama yake.
Kuna mazingira asubuhi nyie kabla mje ngoja kwanza wewe kabla hujaamka dingi mimi kanipa hela umeona kanipa
Kaka, mimi hapo sijaelewa.
Changanya.
hela mzee nikanunua mboga mboga yenyewe kutosha watu watatu na mzee yule.
Subiri
Sasa
Tunakulaje?
kwanza, nyote subiri.
tufanye nini?
Mkapige mzigo nyie kaka zangu mimi nawategemea.
Kanyinyi, kanyinyi.
Wapi wapi?
Mimi ndio maana nilikuwa mdogo nyinyi mkawa wakubwa.
Huyu anakosea, wewe unakosea.
Utasoma bila elimu kazi gani unaenda bila elimu?
Unakosea. Unapata wapi? Wewe tunaona kila siku unazungushwa mimi pale.
Sasa mimi nyinyi mmefikia hapa maisha yenu ndio final yenu hapo.
Yaani mimi nimeanza maisha nyinyi hamjui.
Mimi nitafanyaje?
Umeelewa? Nimeanza maisha kujitegemea na miaka 13 mdogo kabisa.
Si ulituhadisia baba.
Na nikawaambia wazazi wangu mimi najitegemea.
Kweli baba.
Tunajua mzee.
Sasa kile kizazi nikategemea nyinyi mtafanya matokeo yake nyinyi mmekuwa kama ruba.
Mablaza dingi mzee sio mimi hawa.
Wewe mzee si ndio nani wewe mtoto mdogo wewe? Unatumia vyombo kila siku bafuni kule si wewe? Nyinyi si mnang'ang'ania kukaa hapa? Si mnang'ang'ania kukaa hapa? Nikamwambia mtoka hamuelewi. Mimi nasafiri.
Sasa umekata tiketi, wewe kaite baiskeli nimpeleke baba Ubungo.
Kanyinyi majibu yako kama mama yako. Wewe endelea.
Sasa mtu atasafiri bila tiketi?
Sasa mzee.
Siwezi kwa vumilia siwezi. Maisha mkajitegemea na nyinyi mkaendelea mambo yenu.
Sasa baba tukae tuongee.
Mimi nasafiri.
Baba yetu nani?
Mimi nasafiri.
Baba nzini kwa kike ungefunga hata ungetuozesha kwa sababu si wanaume naona kama mizigo.
Mimi nasafiri, tusishindane, tusishindane. Haina haja ya tusishindane, sitaki kushindana na nyinyi. Mimi sinang'ang'ania huu mji.
Sasa baba sio mji kuangalia, tunaelewa hapa tufanyeje?
Nyinyi hata sielewi, hata sielewi. Si tutaenda wapi mimi naye tutafanya nini?
Ndio nasema
Mtajua.
Lakini
Huu mzigo sio kwangu mimi.
Kazi za sasa hivi
Sasa mtakuwa huu mzigo mimi kwa
sawa, sasa
kila
nyinyi.
baba, sasa baba tatizo
kitu elimu.
mzee kwa wanaume wakubwa sio mimi.
nini?
Tunashindana.
Mzee sasa wanaume wa kina kaka sio mimi, sasa mimi
Baba, ngoja mimi nikupe ushauri.
Baba
umri wangu.
Wewe ndio mashauri mtoto kama wewe.
tatizo nini?
Baba, ngoja nikwambie, sisi tulipia ada sasa hivi. Tukasome hata darasa la pili tumekubali.
Lakini mzee wanaume wakubwa sio
Sio mwisho kushindana sasa
Usiseme hivyo baba.
mimi baba.
hivi.
Baba unavyofanya hivyo sio kweli.
Sio taki mpaka niongeaje.
Sasa mzee, baba mimi
Unataka kufanya nini?
Sasa mzigo kinyesi mtakokipata hapa mtapata habari yenu.
nisikize kwanza. Mzee sikiza kwanza basi
Mtazoa kinyesi hapa.
Baba
Sasa hivi.
mzee.
hivyo usifanye.
Mzee
Vitu hivyo sio vizuri.
Nafanya. Wewe mzigo nimechota vibwege wewe.
baba mimi
Nakupasua wewe.
Kwani nyinyi mnajua nataka kufanya nini?
Baba.
sasa mzee anafanya nini kama hapo wewe
Bana.
Mimi najiua.
unafanya kunaanika nguo sina fuga kila siku kama za kuanika
Mimi najinyonga.
Sasa baba hii huyu hatua gani?
nguo sisi. Baba sasa kama zile kama za kuanika nguo si
Najinyonga sasa.
Kuna hatua za nani bwana?
yenyewe tunafunga kila siku.
Baba acha bwana.
Oya, sikilizeni.
Kwanza hivi kwa imani. Kwa hili nimewazidi akili, kwa hili.
Zangu mimi. Sikiza, mtoto akililia wembe acha umkate. Huyu mkubwa akalilia msumeno. Tulieni afanye anachokiweza.
Nani?
Mwache afanye. Ah, nione mtu anaingilia.
Kaka.
Nione mtu anaingilia.
Kaka.
Baba.
Kaka.
Oya nyinyi.
Bwana kwa nini?
Mimi nimwambia nini nyinyi? Mtawapiga. Mimi si kaka yenu. Tulieni sasa.
Ndio, lakini sasa baba
Hii
Tulia.
umuone. Wewe
tunamkosa baba.
Mwacheni.
unamuona baba tunamkosa.
Tulia. Mimi nimwambia tulieni.
Tunamkosa baba bwana, kaka.
Oya wewe. Wewe unataka kupiga. Mimi nimekwambia tulieni tuone kitakachotokea.
Kaka.
Tulia, hamna. Au wewe wake mtu apite hapa sasa.
Kaka bwana.
Tunamkosa Alex, tunamkosa baba, mimi nakwambia.
Mtu atoke hapa aende pale.
Baba.
Baba siku nyingine sio leo bwana baba.
Nyinyi wanaume nyinyi.
Baba.
Ni vipi nyinyi?
Bwana tuna
Watu wametajirika hivi hivi Kariakoo, wazazi wao wamekufa, wameuza mijengo, sasa kuna magorofa. Nyinyi mna nini nini, roho moja tu ikitoka mnanungunika.
bwana. Basi baba basi.
Alex.
Huyo hapo. Kufa mchezo nini? Wewe unacheza kufa nini?
Alex ndio Alex.
Huyo hapo. Huyu.
Jesse ndio.
Zoezi gumu huyo hapo.
Baba, acha pige kama.
Kwanza leo mimi ni mpimaji maarufu.
Baba.
Kwanza leo wewe Joseph na Alex, nyinyi ndio watoto wangu wa damu.
Sawa kujiua.
Sawa.
Kwa nyinyi msikae hapo nitakupasua wewe. Toka.
Kweli.
Toka toka toka.
Sasa niende wapi?
Wewe una binadamu. Toka. Toka. Mtoto binadamu. Wewe unataka kuniua mimi babako kijiweni.
Wewe umetoa wazo mwenyewe, mimi nitalikataa nini?
Unatoa wazo unataka kuniua. Unakubali unakubali. Wewe mtu wewe.
Sasa mimi naenda wapi?
Unataka kuniua mimi?
Niende wapi?
Unataka kuniua?
Mimi nimekuua mwenyewe ndio umeleta kamba.
Unataka kuniua?
Wadogo zangu mimi nani kaleta kamba?
Sasa we maneno yako yataka kumuua baba.
Brother ndio nimempenda
Maneno
Maneno yake.
kuwa na
hayaui.
Kweli maneno yako.
hasira.
Nimechukua kama namtishia tu kweli wewe mtoto kweli kukutana wewe.
Baba akupenda wewe bwana.
Maneno hayaui, inaua kamba.
Baba alikuwa anatishia, wewe unasema endelea.
Wewe umesema eti kufa kufa, wewe tuuze nyumba.
Endelea.
Baba
Baba atakuwa, ondoka. Baba anakuwa.
Haya. Na mumeona hali halisi, si ndio?
Wa kike, wa kiume.
Umeshagundua watu wa kiume ni wa namna gani na watu wa kike wa jinsi gani? Yaani hapo umeshaona tofauti. Nataka nikwambie, ukiona kwenye nyumba, yani mtoto wa kiume una miaka zaidi ya 20, hausomi shule, bado unakaa kwa baba yako tu, huna husomi ila upo upo tu nyumbani kwako, wewe sio mwanaume, wewe ni wa kiume. Na ukiona mwana wane wewe unakaa sehemu hufanyi kazi, yani upo tu kama kwa shemeji yako, kwa mjomba, sijui kwa binamu, umekaa tu siku nzima hujishughulishi na chochote, huna hata kabiashara, yani wewe unaamka miguu juu ya kanini, wewe sio mwanaume, wewe ni wa kiume.
Wa kiume.
Nakuja na upande wa pili, na wewe unayevaa kanga na sketi, ukiona umeolewa sehemu hujishughulishi na chochote, kazi asubuhi tukumwambia my husband, hamna vitunguu, hamna nyanya, hamna mafuta ya kupikia, hamna mafuta hata, wewe sio mwanamke, wewe ni wa kike.
Jamani.
Sawa.
Masanja. Kwani mimi hapa wa kiume au mwanamume?
Wewe wa kiume, wewe wa kiume.
Lakini kweli sikuficha. Mimi bwana sina lolote. Yaani sijui lolote hapa.
Wewe una lolote, wewe wa kiume.
Mimi hapa wa kiume.
Mimi ni mwanamume. Unaona, kwa naondoka asubuhi saa 12 nakuja TBC napiga mzigo mwana wane hadi 12 za jioni naondoka narudi nyumbani. Na nyumbani mwana wane hakuna mtu anayelalamika njaa mwana wane, gari inakaa na mafuta full tanki mwana wane, na lift natoa. Mimi ni mwanamume.
Masanja, basi
Na siku zote, subiri niwaambie wa mwisho. Siku zote nataka nikwambie ndugu yangu, hata ndani ya familia ukiona baba anajitambulisha kwa wanawe, hamjui mimi baba yenu, mimi ndio baba yenu, nimesema oh, mimi baba yenu, huyo ni baba yenu, huyo baba yenu ni wa kiume, sio mwanaume, kwa sababu mwanaume hajitambulishi. The way majukumu yalivyo tu unajua yes this is dad, kwa sababu anaondoka na briefcase asubuhi, akirudi jioni mnaenda kupokea kwenye gari, kwenye buti kuna mazagazaga, baba anarudi kazini. Toka tu mbwela mbwela, unaenda unazurura kwenye bao saa 6 umerudi unagonga menyu, unaenda unatembea umekaukiwa maji, unarudi unakunywa maji nyumbani. Yaani huna majukumu, wewe ni wa kiume tu.